Sababu timu ina wachezaji wengi, lakini kuna wale wachezaji ambao wanacheza mara kwa mara tunawahesabu kama ni wachezaji muhimu, wanakuwa katika kikosi chao cha kwanza. Nimeona miongoni mwa hao ni Aucho Shaban Juma miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana, lakini jana pia ilitoka taarifa ya Moloko pia kufanyiwa upasuaji ambaye atakuwepo nje kwa muda mrefu.
Pamoja na Saido Ntibazonkiza, Chico Ushindi naye bado tujapata.
Nimeona taarifa yake ni 50-50 wanasema.
Yeah, lakini kimsingi ni mechi nzuri, ni mechi kubwa kwa sababu ukiangalia GEITA na wenyewe unajua inashangaza sana ukisikia tetezi za namna hii kwamba kuna sijui timu zinauza mechi na nini, kwa sababu ukiangalia GEITA wanachokiangalia wao hasa ni kupambana kusalia ligi kuu, sio? Na wapo katika nyakati ambazo si nzuri kivile, kwa sababu wako wametenganishwa alama takribani kama sita tu na ambaye ni Ruvu Shooting ambaye yuko kwenye njano. Kwa kama Kimesa hapo akifungwa alafu hawa Ruvu Shooting, Coastal Union, Dodoma Jiji, Biashara United wakifanikiwa kupata matokeo kwenye mchezo zinazokuja, maana yake GEITA atakuwa katika hali ambayo si salama. Kwa hiyo mimi naiona GEITA ambayo inakwenda kupigania uhai wake kwenye ligi kuu, watafanya vyovyote wawezavyo kuhakikisha wanasalia. Lakini pia nikiangalia kukosekana kwa wachezaji hawa wawili, kwa mfano mtu kama Khalid Aucho, lakini vile vile mtu kama Saido Ntibazonkiza, kunapunguza kitu fulani kwenye upande wa Yanga. Lazima tukiri kwamba Khalid Aucho tokea amekuja Tanzania amekuwa na impact ya moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga. Kumbuke si kwa mara ya kwanza amekuwa akienda kwenye timu anafanya makubwa. Utakumbuka hata anakwenda Gor Mahia misimu 2016-17 ambapo msimu ule aliibuka kuwa kiungo bora wa msimu wa ligi kuu nchini Kenya akiwa na klabu ya Gor Mahia. Ni mtu ambaye akienda kwenye timu huwa analeta impact ya moja kwa moja kwa sababu ya uwezo mkubwa alionao wa kuhold mpira, uwezo mkubwa alionao wa kuweza kutengeneza nafasi, uwezo mkubwa alionao wa kuipa timu balance. Lakini vile vile kumkosa Saido Ntibazonkiza. Uzuri wa Saido Makazuzu ni kwamba anaweza kucheza wide, kwenda pembeni. Anaweza kukimbia na mpira, kwa maana ana uwezo wa kudribble mpira kupita mchezaji mmoja, wawili, watatu. Ana kasi, ana maarifa, ana nguvu, anaweza kuhold mpira, anajua kupiga pasi za mwisho, anajua kufunga, anajua kutengeneza nafasi katika mazingira magumu, anaweza kufanya tukio gumu akalifanya likawa rahisi. Kwa unapomkosa mtu namna hii, ukija kwenye benchi la Yanga kwa picha haraka haraka unamkosa Saido Ntibazonkiza mwingine. Kwa sababu labda kungekuwa na ile kasi ama fitness ambayo kipindi fulani hivi alikuwa nayo bwana Yacouba Songne. Kwa hiyo anaenda kumkosa mtu huyo. Ni wazi Mwalimu Nabi atakuja na plani nyingine namna gani ya kuweza kwenda kuwapenya akina Yondani. Lakini vile vile ni namna gani ya kuweza kwenda kupigana vikungo na bwana mdogo huyu ambaye alikuwa ameenda South Africa karudi hivi karibuni, Kevin Nashon.
Nation katikati pale.
Lakini pia huku juu George Mpole amekuwa katika kiwango bora sana, akiwa na magoli 8 kama sikosei na assist 2. Amekuwa na super performance. Kwa kama Shabani Juma upande wa kulia hayupo, maana yake kuna kitu cha ziada ambacho atakayepewa nafasi ya kwenda kudhibiti hilo eneo anapaswa kufanya kazi kubwa. Lakini vile vile nawaangalia pia Fiston Mayele anapaswa kupambana ili kuweza kufika rekodi ambayo hivi sasa nayo bwana mchezaji wa Namungo huyu Raila Sadio.
Rene
Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri sana, ingawa kukosekana kwa hawa wachezaji watatu kuna kitu kikubwa sana naona Yanga tunakukosa katika mchezo unaokuja.
Kikubwa sana Yanga wanaweza kukikosa kwenye mchezo wa leo. Kwenye uzani wa kawaida, Edgar, GEITA wanaweza kwa surprise Yanga?
Bila shaka inawezekana. Wamekuwa na performance nzuri sana recently au kwa hivi karibuni, ukiangalia flow yao, namna wanavyocheza, namna ambavyo wanatengeneza nafasi, namna ambavyo wanacheza katika namna ambayo timu isipokuwa na mpira wanachezaje, wakiwa na mpira wanachezaje, lakini zaidi wamekuwa wakimtegemea sana George Mpole katika kufunga. Lakini bado haiondoi pia wana wachezaji wengi ambao ni wazoefu, wana quality ya kuweza kucheza na timu aina ya Yanga. Kwa hiyo naamini ni mechi nzuri sana kwa GEITA kuonyesha kwamba wamekuja kwa ajili ya kushindana. Hata ukiangalia katika msimamo, katika michezo ambayo wamecheza mpaka hivi sasa, hawapo katika nafasi mbaya sana katika msimamo wa ligi kuu, kwa maana hivi sasa wao wakishika nafasi ya 8.
Nafasi ya 8.
Sio haba kwa timu ambayo imepanda msimu daraja, wanaonekana kabisa kwamba kuna kitu wanakitaka katika msimu. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri na kubwa, lakini Natamani kuona Yanga ambayo hizi ingia toka za wachezaji kwamba fulani na fulani wanakosekana, namna gani ambavyo watarespond kucheza na timu dhidi ya Geita. Bahati nzuri sana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni vya faida sana kwa Yanga msimu huu ni kwamba Mwalimu Nabi huwa ni mtulivu sana. Inawezekana ukapata kidogo wasiwasi kwamba hayupo Aucho, Ntibazokiza, lakini ni moja kati ya walimu ambao ni wazuri sana kwenye kutoa nafasi kwa wachezaji wengine kuonekana, lakini kubadili mentality pia ya wachezaji.
Ntibanzonkiza, Shaban Juma.
Tumeona namna ambavyo anamtumia Farid Musa hivi sasa, amna mtu aliyetegemea kwamba Farid angekuja kucheza kama fullback wa kushoto, lakini kwa mwalimu yoyote yule, yeye anaamini mchezaji yote yuko tayari kwa ajili ya kuipambania timu. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi nzuri sana siku ya kesho.
Ukiacha mechi hiyo Mkazuzu, kuna mechi endapo watapangwa, lakini kuna mechi ya Nyoso, Yondani na Mayele. Wote hao wana Yondani na Nyoso wana experience kubwa sana kwenye mpira nchi, na ni miongoni mwa mabeki ambao we know namna wanavyocheza na wanafahamu kabisa kwamba watapata credit kubwa tena siku ya kesho endapo wataweza kumdhibiti Mayele.
Mayele.
Lakini pia kuna advantage ya kuwa na wachezaji wazoefu ambao wamecheza Yanga, mtu kama Adeyum pia, lakini pia wana bwana mdogo Kameta amekuwa na kiwango bora. Kwa hiyo katika safu ya ulinzi ya Geita ndo mechi kubwa itakayopigwa katika eneo hilo zaidi kwa ninavyoona, kwa sababu najua hizi center backs mbili za Geita kesho zitakula mawe.
Na striker mzuri ni yule anataka kufunga pale ambapo mnawasifia mabeki wenu, na wenyewe anataka afunge hapo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo na Mayele pia anataka awaonyeshe kwamba nyie si ndio mnajifanya mabeki na mimi napiga hapo hapo, lakini
Na mimi nawapa angalizo kama ambavyo nasema, ni moja kati ya wachezaji ambao wako very tricky kuwakaba. Fiston Mayele. Kama unakuja na ile dhana ya kumkamia, anaweza akakuua, kwa sababu sio mchezaji ambaye anasubiria katika box.
anakuua.
Kuna wakati anakuwa ni aina ya wachezaji ambao kwenye build up ya timu kushambulia yeye anahusika.
Anahusika pia.
Na ukitaka kujua hilo, angalia mechi ya Mbeya Kwanza waliocheza na Yanga pale Sokoine. Namna alivyotengeneza goli, ilikuwa ni goli ambalo alifunga yeye mwenyewe. Kuna kipindi alikuwa amekamiwa sana akadrop, akaja mpaka karibia na mstari wa katikati. Lakini angalia namna alivyoanzisha move yeye Ntibazonkiza pamoja na Faisal. Wale mabeki wakishangaa yuko kwenye box, anafunga goli.
Anaweka
Kwa ile moja alitoa, alikimbia sana ile afa akaja kumtengenezea mbundu ile.
Ilikuwa dhidi ya Polisi Tanzania.
ile Polisi Tanzania.
Yeah, Arusha pale.
Yeah. Sawa, nafikiri mechi ya kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa, Geita na Yanga ilikuwa ni mechi nzuri sana. Geita walipiga mpira mkubwa sana, lakini mwisho wa siku matokeo hayakuwa upande wao.